Tunaweza tukasema ya kwamba Yanga wanaendelea kuliheshimisha taifa la Tanzania mara baada ya kuendelea kufanya vizuri kwelikweli kwenye mashindano ya kimataifa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo tumeshuhudia wananchi hapo siku ya jana wakiweza kutoka sare ugenini nchini Mali, ambako walikwenda kucheza mchezo dhidi ya Real Bamako FC kutokea pale nchini Mali, na wananchi Yanga kulazimika kutoka sare ya goli 1-1. Alikuwa ni Fiston Kalala Mayele, adui wa magolikipa, kipenzi cha nyavu, alianza kutikisa nyavu za Bamako mara baada ya kuweza kupokea pasi safi kabisa na kuweza kufunga goli hilo la utangulizi. Lakini Bamako walikuja kusawazisha dakika za jioni kabisa goli hilo basi na kuweza kutoka sare ya goli 1-1. Lakini mpaka hivi sasa wananchi Yanga wanashika nafasi ya pili kwenye msimamo wa kombe la shirikisho barani Afrika kwenye kundi lao, ambapo mpaka hivi sasa kwenye michezo mitatu wameweza kukusanya jumla ya alama 4, ambapo wameweza kushinda mchezo mmoja na kutoka sare mchezo mmoja, huku wakipoteza mchezo mmoja pekee kwenye michezo yote mitatu ambayo wamekwisha kucheza mpaka hivi sasa. Tukumbuke ya kwamba wananchi Yanga bado wanaendelea kula pesa za Mheshimiwa Rais mara baada ya kuahidiwa kwamba kila goli ambalo wataweza kufunga basi wataweza kupata kiasi cha milioni 5. Basi tunaweza tukasema ya kwamba mpaka hivi sasa Yanga wameshakula pesa nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Rais mara baada ya kufunga magoli 4 mpaka hivi sasa kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Bana, nini maoni yako kutokana na hiki ambacho wananchi Yanga wanaendelea kukifanya? Unadhani Yanga anakwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika? Basi usisite kuacha komenti yako hapo chini. Lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, ili usipitwe na taarifa zetu zote za michezo pamoja na burudani kila siku masaa 24. Asante sana.